Karibu katika chaneli yetu ya Faharitv. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea faida 9 za kutumia tunda la tikiti maji. Lakini ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Tunda la tikiti maji ni moja kati ya matunda muhimu sana katika afya ya mwanadamu. Asilimia 92 ya tunda hili ni maji. Kutokana na madini yaliyo ndani yake, unapokula tikiti maji unafaidi protini, phosphorus, iron, vitamini A, vitamini B6, vitamini C, potassium, magnesium, carotene, fati, nyuzinyuzi au fiba, wanga, calcium na virutubisho vingine vingi. Pia mwili utapata nguvu za kupambana na maradhi na kukuondoa katika hali ya hatari. Zifuatazo ni faida 9 za tikiti maji endapo utakula au kunywa juisi yake. Faida ya kwanza ni kuondoa sumu katika mwili. Tikiti maji lina vitamini C ambayo husaidia kuboresha kinga, kuponya majeraha, kukinga uharibifu wa seli, kuboresha afya ya meno na fizi. Pia lina vitamini B6 inayosaidia ubongo kufanya kazi na pia kubadilisha protini kuwa nishati. Faida ya pili ni kusaidia kupunguza shinikizo la damu. Virutubisho vinavyopatikana kwenye tikiti maji ni mahususi kwa ajili ya moyo pamoja na mishipa yake. Ulaji kwa wingi wa tikiti maji husaidia mzunguko wa damu kwenda vizuri bila matatizo yoyote. Faida ya tatu ni kuzuia saratani. Hii ni kwa mujibu ya taasisi ya kiafya ya saratani NCL. Vitamini C inayopatikana katika tikiti maji huenda ikasaidia sana kuzuia saratani wakati inapokabiliana na radikali huru. Faida ya nne ni kusafisha figo. Tikiti maji lina uwezo wa kusaidia kuondoa maji yasiyofaa mwilini kupitia mkojo bila kufanyiza figo kazi nzito. Tunda hili pia husaidia ini kuchakata amonia au uchafu kutoka kwenye mmeng'enyo wa protini ambao hupunguza shinikizo kwenye figo wakati maji yasiyohitajika mwilini yanapotolewa. Tunda hili pia husaidia ini kuchakata amonia, yani uchafu kutoka kwenye mmeng'enyo wa protini ambao hupunguza shinikizo kwenye figo wakati maji yasiyohitajika mwilini yanapotolewa. Faida ya tano, husaidia kurejesha maji yaliyotoweka mwilini. Asilimia 92 ya tunda hili ni maji ambayo mara nyingi ni chaguo zuri kwa wagonjwa wenye upungufu wa maji mwilini. Kwa hivyo njia nyingine za kuongeza maji mwilini ni kula tikiti maji. Faida ya sita ni kusaidia kuponyesha vidonda. Tikiti maji husaidia afya ngozi kwa kuwa na vitamini A na C. Vitamini A husaidia katika ukuaji wa tishu za mwili zikiwemo ngozi na nywele, huku vitamini C ikisaidia katika utengenezaji wa collagen mwilini na husaidia kupona haraka kwa tishu zilizo na majeraha ikiwemo ngozi. Faida ya saba ni kusaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Tunda hili ni muhimu katika kurekebisha mmeng'enyo wa chakula kwa kuwa lina kiasi kikubwa cha maji na fiba ambazo husaidia kuondoa matatizo ya kukosa choo na kuboresha mmeng'enyo wa chakula tumboni. Faida ya nane ni kuimarisha hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Tikiti maji linasemwa kuwa ni mkuyati wa asili. Kwenye tunda hili kuna vitu muhimu sana kwa afya ya mapenzi, navyo ni lycopene, beta carotene na citrulline ambavyo husaidia kuweka mishipa ya damu katika hali ya utulivu. Kwa watu wa jinsia zote mbili, tikiti maji ni Viagra ya asili inayoweza kutumika kuongeza hamu ya tendo la ndoa bila kukuacha na madhara yoyote mabaya. Kwenye mbegu zake kuna L-arginine ambayo husaidia na kuongeza nguvu za kiume. Faida ya tisa ni kusaidia ubongo kufanya kazi. Vitamini B6 inayopatikana katika tikiti maji husaidia ubongo kufanya kazi vyema. Jambo la kuzingatia, tikiti maji halifai kutumika katika programu ya kupunguza uzito au kitambi kutokana na kuwa na sukari nyingi, japo sukari ni ya asili. Pia tikiti maji si lishe iliyokamilika kuliwa pekee na si tiba itakayokufanya kupuuza kufuata ushauri wa daktari. Ni vyema kuhakikisha unakula mlo uliokamilika ili kujenga afya bora. Unapopata matatizo mbalimbali ya kiafya, ni jambo la busara kumuona mtaalamu wa afya kwa ajili ya kutafuta ushauri na kupata tiba iliyo sahihi kwa tatizo ulilonalo. Ni hayo machache kati ya mengi ndiyo kwa nimekutayarishia kwa wakati huu. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa.